Ingia kwenye pua hatari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida kukihudhuria janaeza huwata ile nidhamu yetu ya kuzungumzia yale tunayozungumzia kila siku. Hii ni janaeza ya mtoto wa miaka 11. Mwenyezi Mungu atawapa subra wazazi wake, na huyu mtoto amjalie faratan liwalidayhi wa dhukhra insha Allahu taala. Twapata kusoma katika matukio ya vifo, haswa sisi Waislamu twatakiwa tusome, afaye isiwe tu yamekwisha. Masikitiko kuwa kwamba Waislamu hawatukui mazingatiwa katika matukio ya kifo. Utaona watu wengi wazungumza kama kifo kilotokea juzi cha ndege, watu kuwa. Twapata somo gani? Tumesoma nini katika hili tukio? Kwanza yatakiwa tuangalie, tumeambiwa kwamba kulikuwa na maprofesa, kulikuwa sijui wakubwa aina gani na gani, lakini tusome yale matukio walipokufa watu kwenda kutiwa kwenye plastic paper bag, kwa ufupi paper bag, ya kuonesha wewe mwanadamu kwamba huna kima. Kuna wakati utafika hata mtu kukushika yuwaogopa mpaka avae gloves, na saa ingine hata kukuweka kwenye nguo hawezi, yabidi utiwe kwenye paper bag. Ni jambo la kuhuzunisha sana, ni jambo la kusikitika. Lau yule ambaye kwamba amewekwa ungemwambia bwana, wewe siku ya kufa tutaka tukutie kwenye paper bag, angegombana na wewe maisha, huyo hanipendi, huyo anidharau. Lakini Mwenyezi Mungu akakuandikia kifo ambacho kwamba hustahiki hata kutiwa kwenye sanda, hustahiki hata kutiwa kufinikwa kwenye nguo, hustahiki hata kubebwa kwa janaeza, wastahiki kubebwa na mifuko kama zinavyobebwa taka. Na sallallahu salamu wa afia. Kisha binadamu kama wewe leo wajigamba, wajikua, wajifakhiri, wajibagua, wajiona kwamba una na kumbe mwisho wako ni kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi Talib, nastaajabu na mwanadamu kwa nini awe na kibri, na yeye ni yule ambaye kwamba taktuluhu sharqa, humua yeye kupaliwa tu, paliwe tu yule amekufa, hata si bomu si nyukulia, kupaliwa maji mwenyewe umeagizia, bwana nipe soda donge tena, ukiinwa ule soda we mwenyewe umeiagizia kwa raha yako, ukapaliwa. Ulizwe amekuwa na nini? Ampaliwa. Siku amepaliwa, wakati umefika, ile ni sababu tu. Wajua Israeli alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipa kazi ngumu, watu wote watakuwa wakinilani mimi, na ndio ukaona hakuna mpendao Israeli. Ushasikia mtu aitwa Israeli? Mmoja aliambiwa, bwana, nataka unipe jina common, akaambia muite Israeli, asema sije nikamuita mtoto wangu akaitika mwenyewe. Kwa hiyo Israeli akamwambia, ya Rabbi, umenipa kazi ambayo mimi watu watanitukia sana. Akamwambia, la, nitafanya watu wasikutaje wewe, wataje sababu. Hakuna msikiao Israeli amemtukua. Alishikwa na homa kidogo, alipaliwa, alianguka kwenye ndege, aligongwa na gari. Haya yote mwisho wa kuisha, nani alomtoa roho? Israeli. Lakini hatajwi yeye. Sasa Sayyidina Ali atuambia binadamu taktuluhu sharq, kupaliwa tu humuua, watuntinuhu al-arq, na jasho lake humfanya ajifiche na watu. Ngoja nikajifresh. Una nini? Umemwagiwa choo? Na sweti kweli bwana, nasikia kama na smell mbaya. Umepakwa mafuta jasho lako we mwenyewe. Sasa wewe wakufanya kibri ikiwa jasho lako we mwenyewe hulipendi. Waturiquhu albaq, hukukweshesha wewe ukamsikia mtu, vipi bwana, mbona hivyo? Niache bwana, jana sikulala. Nini hukulala? Pambana na KDF. Sema lakini wale KDF wa kwenye godoro kunguni, kunguni.
Wewe useme na FBI sijui na CIA wakakutia dharubuni au sijui hao watu gani? Kunguni tu. Sikulala bwana, nalipia hoteli bure, lakini hailaliki, si kunguni hao. Sasa we mwanadamu kweli kuwa na kibri kawa kunguni atakukosesha wewe usingizi? Sayyidina Abubakar naye akasema, mimi nashangaa mwanadamu kuwa na kibri, na yeye ni yule ambaye kwamba lau akijiangalia hana sehemu aliyotoka mzuri. Hukutoka sehemu nzuri wewe. Wa anta alladhi kharajta min majra albauli marratayn, wewe umepita sehemu ya mikojo mara mbili. Mara ya kwanza kwenye pipe ya baba yako ukaingia kwenye uzao wa mama, mara pili ukatoka kwenye uzao wa mama ukapitia kwenye sehemu ya mikojo. Sasa wewe kufanya kibri, sehemu uliotoka zote mbili ni za kutoka uchafu. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa kutokea tukio haswa la kifo, na ndio Sayyidina Umar akasema kafaa bil mauti waidha. Umemfanyia nini Mola wetu mpaka tukabaki? Ni wakati bado. Kwa hiyo afae siku anakosa kwa Mola wake, na anayebakia siku ana taa nyingi, lakini wewe uzingatie, huyu amekufa na mimi nitakufa, huyu amekufa vipi na mimi natamani nife vipi. Usiogope kwamba wewe sijui naogopa hii nsije nikafa. Ogopa usife katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, hilo tu. Na ndio leo ukaona mtu pengine ukimwambia bwana nataka nikukatie tikiti ya umra lakini kwa Ethiopia, akwambia sitaki. Nini? Naogopa ile ndege. Haogopi ndege, huogopa kufa. Na kuogopa kufa ni kazi ya bure. We hata kama hukupanda ndege, wangapi wafa, wangapi hufa hospitali? Mtu aenda hospitali kutafuta nini? Uzima. Lakini ndio akenda tena miskini asife yeye tu, hufa na walokuwa hai. Manake akatiwa ICU, kukatakana maiti atoke na milioni 4 ziingie. Maiti hutoka na milioni 4 huingia hospitali. La haula wala quwwata. We badala kwenda kutafuta uhai, yeye amekufa na nyinyi mliokuwa hai mmepata, wenye pressure zimezidi kupanda, wenye sukari zimezidi kuwa ghali. Kwa nini? Sababu yeye amekwenda kutafuta uhai, lakini Mwenyezi Mungu atuambia la, uhai si huo. Uhai ni katika taa. Ule atakaye kumtii Mwenyezi Mungu huyo ataishi hai hata akitoka roho, na asomtii Mwenyezi Mungu huyo amekufa kabla hajatoka roho. Kwa hiyo katika kifo tupate matukio. Huyu mjukuu wa mzee Sheikh Saleh Shigogi, wazee wake babake yuko hapa, Mwenyezi Mungu atawapa subra na yeye Mwenyezi Mungu atamrahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Muhimu ni kuomba husnul khatima. Mwenyezi Mungu akupe khatima njema, ufe hali ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu akuridhia. Lakini utakufa kwenye ajali, utakufa, hiyo lisikutie dhiki. Kuwa na dhiki usije ukafa na Mungu hako radhi na wewe. Lakini ikiwa utakufa na Mungu uko radhi na wewe, kufa katika njia yoyote, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.